Baki yeye.
Walikuwepo wenye mizigo mizigo.
We.
Oh, eh.
Namna gani pale?
Sasa hela zilipokauka, mtu
Eh.
Mizigo ikaondoka.
ana mzigo wake, wewe umekauka.
Eh. Umekauka.
Sasa anakuvu
Bana, tuzidi kukushukuru sana sana kwa wewe ambaye umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo iko chini ya video yako ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kubwa zaidi utakumbuka kwa siku ya jana, hiyo video ambayo umeiona hapo awali ni video ambayo aliposti Nasibu Abdul kwa siku kama wiki kadhaa tu hivi zilizopita hapo mbele. Sasa hatimaye bana, nyota wa muziki wa Bongo Flava namzungumzia Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz ambaye pia ni mkurugenzi wa Wasafi Media amekutana na mzee bana, mzee ambaye anafahamika au anajulikana kwa jina la Mzee Makosa, ambaye interview yake bana iliweza kutrend sana mitandaoni akieleza namna alivyofilisika. Sasa Diamond amekutana na mzee huyo bana kwa siku ya jana kwenye ofisi za Wasafi Media zilizopo Mbezi Beach, Dar es Salaam pale, na kumkabidhi bana kiasi cha shilingi milioni 10 baada tu ya kuongea naye mawili matatu. Ikumbuke tu wiki kadhaa kama nilivyokuambia, nyota huyo wa muziki wa Bongo Flava aliomba bana kukutanishwa na mzee huyo baada ya kuguswa na mahojiano yake yaliyokuwa bana yanaeleza namna alivyofilisika, si ndiye? Sasa baada ya Diamond kuweza kukutana naye na kuweza kumpatia kiasi hicho cha shilingi milioni 10 za Kitanzania, bana, wapo watu wengi zaidi ambao wamezungumza kwa upande ambao ni negative, wakidai kwamba Diamond amefanya hivyo kwa sababu ana hela, angetakiwa atoe fedha nyingi zaidi kwa mzee huyo. Lakini ukweli ni kwamba tunavyozungumza hapa kwetu Tanzania kuna watu ambao wana hela nyingi zaidi kumshinda Diamond, lakini kuwaona wanafanya matukio kama haya ni mara chache zaidi, na ni tabu, ni ngumu zaidi kuona kuna watu wenye fedha kama hizi na wanafanya hivi. Inakuwa ni mara chache sana na ni ngumu zaidi kumkuta mtu anafanya jambo la msaada kama hili. Hii ikapelekea pia watu wengi kwenye mitandao mbalimbali baada ya siku ya jana Diamond kufanya hivyo, ikawa minong'ono ya hapa na pale kwamba Diamond sio amefanya hivi, kwa nini ameenda na kamera, lakini Diamond amefanya hivi, kwa nini mpaka aonyeshe watu kwamba amefanya na nini. Lakini utakumbuka Diamond mwenyewe aliposti kwenye mtandao wake wa Instagram akasema kwamba anatamani kuonana na mzee huyo na mwenye mawasiliano naye aweze kumkutanisha naye na atampatia chochote alichojaliwa, si ndiye? Na Diamond mwenyewe tayari alifanya hivyo kwa sababu aliweka public basi, na ameamua kumtafuta pia na kuweka wazi kila kitu kwamba tayari ameshatimiza ahadi yake. Hii inatufundisha kwenye maisha, kama una uwezo wa kumsaidia mtu ili hali yuko hai, basi unatakiwa bana ufanye hivyo ili aweze kukumbuka pia wema wako. Kwa hiyo Diamond kufanya hivi ni jambo la busara, la hekima, lakini ni amani na baraka pia zitazidi kuambatana naye. Na wewe pia unapoona unatazama hapo, kama una uwezo wa kumsaidia mtu basi unaweza ukafanya hivyo kama Mzee Makosa alivyosaidiwa na Diamond kiasi cha shilingi milioni 10 itamsaidia katika kuendesha pia maisha yake na majukumu mengine pia ya kila siku. Bana, pia unaweza ukatuambia maoni yako ni yapi juu ya haya, na sisi pia tutasoma hapo chini. Kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
wenye mizigo mizigo.
We.
Oh, eh.
Namna gani pale?
Sasa hela zilipokauka, mtu
Eh.
Mizigo ikaondoka.
ana mzigo wake, wewe umekauka.
Eh. Umekauka.
Sasa anakuvu.